Mto Rau ni mmoja ya mto ambao hutiririsha maji yake kutoka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na kumwaga maji yake kwenye bonde la Pangani. Mto huu sasa umewashangaza wengi, hususan wakazi wanaoishi kuzunguka mto huu baada ya maji yake kuwa meusi kiasi cha kutishia usalama wa maisha ya wakazi wanaotumia maji hayo kwa shughuli mbalimbali za kijamii.
Shembe langu hapa ni lile sasa hivi. Hasa maji si ndio kama yalivyo hivi, hayafai kuosha. Bora lile tu hivyo na uchafu wake. Ile tamu kama nini?
Mapambazuko na machweo ya siku sasa yamegeuka kuwa gumzo kwa wakazi wa eneo hili. Hakuna mwenye majibu sahihi ya ukweli wa maji haya.
Wengine wanasema labda ni jua imecheua, wengine wanahisi yaani watu wanazungumza mambo mengi tu, lakini hamna mtu anayejua ukweli ni nini. Inaleta hofu kwa wananchi, maana hawajui sababu ya maji kuwa meusi hivi siku zote.
Mimi ninavyosikia na wanavyosema ni baada ya ule moto kwa kule mlimani na mvua zanyesha huko mlimani, ndo nachukua yale majivu yale ya moto, ndo na maji yanakuja kama yalivyo hivi. Shughuli nyingine mimi sijui.
Baadhi yao wanaiomba serikali kuchunguza na kubaini chanzo kilichosababisha maji hayo kuwa na rangi nyeusi.
Mimi nimekuja asubuhi hapa, nilikuwa nataka nioge, nakuta maji mmebadilika. Na nataka serikali labda tusaidie ni nini kimetokea.
Sisi tuliona tu mabadiliko ya maji, ila hatukujua ni kitu kilichotokea.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira naye amewaagiza wataalamu wake kuanza kuchunguza mara moja ili kubaini chanzo cha maji hayo kugeuka kuwa na rangi nyeusi.
Ni maajabu kidogo, lakini nimeagiza kitengo chetu cha maji kwa kushirikiana na wataalamu wa maji wawaalike wataalamu wengine wa maji. Tuihusishe wizara, nadhani barua bado haijafika, tusaidiane. Kama kuna sababu za kisayansi tujue, kama kuna sababu zozote za kitamaduni tujue. Kwa mfano labda imewahi kutokea mambo haya, wakati mwingine lazima yaliwahi kutokea huko nyuma, labda baada ya miaka kadhaa kunakuwa na mafuriko, baada ya miaka kadhaa kunakuwa na ukame, baada ya miaka kadhaa kunakuwa na joto sana, baada ya miaka kadhaa maji hubadilika.
Kiu ya wakazi wa eneo hili ni kuona wanapata majibu sahihi juu ya chanzo cha maji hayo kuwa na rangi nyeusi, lakini hili ni swali la kusubiri na kuona. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.